Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wake. Ni mshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ndugu yangu mpendwa wangu ambaye umekuwa pamoja na sisi katika huduma hii ya Injili vijijini. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Lakini nimesimama mahali hapa kuwashukuru sana kwa sababu tumekuwa na wiki mbili huko Tabora. Tumekuwa na wiki mbili, watumishi wa Mungu mmeshiriki kwa kiwango cha juu sana. Tulikuwa watu kama 10. Kiukweli ni kwamba watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana ambao mmekuwa pamoja nasi, ambao pia mmekuwa mkitutazama, mkishiriki pamoja na sisi ibada zilizokuwa zinaendelea huko. Lakini mmekuwa pamoja nasi kwa ajili ya kutusaidia, mmetusafirisha, tumekula na kunywa kule, tumelala, tumepata pa kulala. Ni neema ya Mungu, ni nyinyi watumishi wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kwenye lile eneo ambapo tulikuwa tukikutana na mazingira tofauti tofauti. Kwa mfano vijiji hivi tulivyokuwa tumeenda, hakukuwa na usafiri, hakuna gari. Mkishashuka kwenye barabara kuu, hakuna usafiri mwingine zaidi ya guta. Kuna mapikipiki fulani hivi ya mizigo ndo tulikuwa tukitumia, na yenyewe gharama yake ni kubwa, ni kama mmepanda gari, kwa sababu ndo usafiri uliopo kule. Lakini acha tumshukuru Mungu kwa sababu hata hizo pesa ambazo tulikuwa tukipata kupanda kwenye hilo gari guta linaitwa, ni nyinyi watumishi wa Mungu mmefanya. Kiukweli ni kwamba mimi moyo wangu ninamwambia Mungu asante sana kwa ajili yako. Na mimi nimesimama hapa mbele zako kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini kukushukuru wewe mtumishi wa Mungu ambaye umekuwa ukijitabisha kwa ajili yetu. Kwa sababu sisi tunapeleka Injili, sisi tumejitoa miili yetu, na wewe mtumishi wa Mungu umejitoa kwa pesa zako. Maana yake tulikuwa pamoja na wewe ulikuwa ukihubiri pamoja na sisi. Mungu akubariki sana sana. Ya, tumerudi Jumatatu ambayo ilikuwa ni jana tarehe 21. Tumefika nyumbani hapa Dodoma, tuko hapa Dodoma kwa sasa ambapo tunapumzika angalau ndani ya wiki moja na nusu. Kuanzia tarehe 5 tutakuwa na safari ya kuelekea, tumepata mwelekeo, tutakuwa mkoa wa Morogoro, Tanzania. Vijijini, sisi hatuendi mjini. Kwa sasa tunaelekea vijijini. Kwa hiyo tutakuwa vijijini. Mkutano wa kwanza utakuwa sehemu moja kunakoitwa Mahenge. Tutakuwa Mahenge ambapo mkutano huduma hiyo itaanza tarehe 7. Niendelee kukukaribisha mtumishi wa Mungu ya kwamba tunakuomba tena uendelee kutuwezesha. Tutaondoka hapa tarehe 5 na tarehe 7 ndo mkutano utaanza Mahenge. Sijajua ni kijiji gani lakini ni Mahenge. Nimepata mawasiliano na watu wa kule ambao watatuwezesha angalau kutupokea. Ya hivyo lazima pia mnapoenda mahali mpate wenyeji, kwa sababu bado hatuna usafiri wetu, bado hatuna uwezo wa kuwa na vyombo vyetu, bado hatuna huo uwezo. Lakini wewe unaweza ukatuwezesha. Bado hatuna usafiri, vile vile hatuna gari. Kama tungekuwa na gari angalau mtasema mtaenda hata mtaweza kulala hata kwenye gari. Lakini kwa mfano mnapopata wenyeji, maana yake mpate maeneo ambapo mtafikia, mkifikia kwenye kanisa la watu ndio hivyo wawakaribishe, angalau hata wakiwapa hifadhi ya kwamba mizigo yenu itafikia hapa. Lakini mnapokuwa mna mwenyeji pia, huyo huyo ndo anatusaidia pia kutafuta vyombo vya mziki maeneo ya kule kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, mimi ninamshukuru Mungu sana kwa wewe mtumishi wa Mungu ambaye utaendelea pia kuwa nasi. Nimesema hivyo mapema kwa sababu siku zimeisha bado. Kwa mfano leo ni tarehe 22 na tunatakiwa kuondoka tarehe 5. Maana yake tuna hili wiki tu la mwezi huu. Wiki lingine Kuna uwezekano wa wiki lingine ni kuna uwezekano wa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesimama hapa mtumishi wa Mungu, naomba nikuombee. Kwa hiyo ambaye umekuwa na moyo wa kuwa pamoja na sisi, Mungu akubariki. Kwa kuwa mimi nimekuwa ni mtumishi ambaye nasimama kwa niaba yenu. Pia naamini kwamba pia hata nafasi ya kutangaza baraka na zikakufuata zinaambatana na mimi kupitia neno la Bwana. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninalitukuza na kulinua jina lako. Sante kwa ajili ya mtumishi wako anayenisikia na kunitazama popote alipo. Baba, ninaomba baraka zako na neema yako ifuatane nao. Ninatangaza baraka zako. Ninakushukuru kwa wale wote ambao uliwawezesha kutusafirisha kwenda mkoa wa Tabora mpaka na kuturudisha leo mahali hapa Dodoma. Mungu wetu, baraka zako zifuatane nao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa sababu Jehova, tulikuwa tukihudumia watumishi wako tuliowakuta kule, na asante ule uamsho tuliouona umetokea pale. Bwana Tula, ni neema yako na mapenzi yako, jina lako litukuzwe. Lakini hata tulipokuwa Malongwe, Mungu umejitukuza. Kiukweli ni kwamba tumeona wema wako, lakini ni kwa sababu wapo watumishi wako waliotupeleka, wamefanyika kuwa miguu yetu. Baba, ninaomba baraka zako zifuatane nao, wabariki wao na uzao wao, kwa kuwa neno lako linasema ya kwamba utabarikiwa wewe pamoja, nitakubariki pamoja na uzao wako. Mungu, ninatangaza baraka zako ziwafuate popote walipo, wabariki, waepushe na magonjwa, waepushe na umaskini, waepushe na roho ya wasi kwa jina la Yesu. Baba, yeyote aliyehusika, hata kama kuna dhambi imemng'ang'ania, ninatangaza hiyo ngome ikavunjike kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza hiyo ngome ikavunjike kwa damu ya mwanakondoo. Naam, ninaamuru roho ya utakatifu na kumcha Bwana itakuwa ndani yao, itakuwa ndani yako, itakuwa ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Naam, ninakutabiria neno la Mungu ya kwamba utakuwa na maisha marefu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutabiria umebarikiwa wewe na nyumba yako. Kibali kifuatane na wewe, kibali cha Bwana kikufuate kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu kwa sababu namu watumishi wako utakuwa pamoja nao wala hautanyamaza. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Esther Emmanuel Masanja. Mungu akubariki sana. Lakini kwa mtu yoyote ambaye anapata msukumo wa kuwa miguu au wa kuwa macho yetu, Bwana Yesu asifiwe. Ya, naomba tu nitaje namba hizi. Ni kujumuisha 255 76 30 99 367. Nitarudia, ni kujumuisha 255 76 30 99 367. Hii ni namba ya M-Pesa Tanzania. Lakini ukiendelea kufuatilia pale kwenye skrini utakutana na namba zote, wataandika pale kwenye skrini. Utakutana na namba ya Tigo Pesa, utakutana na namba ya Kenya kwa wale mlioko Kenya, ili usipate shida kutuma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu na watakia baraka za Bwana zifuatane na nyinyi kwa jina la Yesu, amen.